Ambapo familia moja kutoka kijiji cha Mudembi na Mbale kaunti hii ya Busia inalilia haki baada ya mwana wao kupigwa risasi na kuaga dunia siku ya Jumanne wakati wa maandamano.
Machozi ya kilengalenga macho ya aila ya Dennis Lubanga, mmoja wa waliofikwa na msiba wasiokuwa wanautarajia.
Mtoto ametuacha kwa njia tufupi.
Lubanga mwenye umri wa miaka 36 alipigwa risasi kwa njia tatanishi siku ya maandamano, familia ikifichua kuwa alikuwa kwenye shughuli zake tu.
Ripoti ya kushutiwa mtoto ndiye alinipigia simu, alikuwa anatoka Nakuru, akanipigia simu akaniambia mtoto yako mahali yako wamemshuti kama anatoka kazini.
Mamake mwenda zake Emily Lubanga akisikitika kuwa mwenda zake alikuwa tegemeo lao la kipekee katika familia hiyo tangu alipotoka nyumbani miaka 5 iliyopita kwenda kujitafutia riziki katika eneo la Kibwezi, kaunti ya Nairobi.
Sina mbele, sina nyuma, ama sisi wazazi wake hatuna mbele, hatuna nyuma. Huko kwenye alishutiwa huko ni Kibwezi huko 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 huko.
Kwa sasa mipango ya kurejesha mwili wa mwenda zake Dennis Lubanga imegonga mwamba, kwani familia inashindwa kumudu gharama ya usafiri.
Hatuna vile tunaweza mleta kutoka huko mpaka huku na tukamsike. Tunaomba serikali tusaidie hata kupepa hiyo mwili kutuletea huku tupate vile tunaweza sika.
Hii ikiwa ndio wiki ya 5 tangu maandamano kuanzishwa nchini Kenya na kizazi cha Gen Z. Watu zaidi ya 40 wameaga dunia huku makumi ya watu wakiripotia kutoweka wasijulikane walipo. Lengo la maandamano lilikuwa ni kushinikiza serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Rais William Ruto kuwajibika uongozini.
Serikali iingilie maneno, iangalie ni kwa nini yeye walishuti tu mtoto bila sababu. Iangalie mtoto alishutiwa na makosa gani, sababu ni tegemeo langu kwa hii boma.
Ruga Ival, TV47.
Na mbali na hayo.